Reer Qaasim ambaye ni miongoni mwa Galaja Abduwak ambaye ni kutoka Fafi, walikuwa wanagangania kiti cha ubunge wa Fafi. Last elections tumepoteza kwa sababu ya mgawanyiko. We had five candidates, but today family wameanza preparations mapema, so ni kama wa familia kuna unity already tumeshatengeneza, and that is solid point ambaye tunajipanga nayo kuelekea uchaguzi 2027, Mwenyezi Mungu akitujalia. Na familia leo vile vikao mingi wazee wamekaa, wamekubaliana na wakaita wagombeaji wote na wakasikizana, and they have agreed to step down in favor of Mheshimiwa Subei. We have agreed as a family, he has our blessings. He's the one ambaye atakuja kupeperusha bendera ya familia kwa uchaguzi wa 2027 in Fafi constituency.
We had a family meeting. We converged here to make a declaration for who is going to become the sole candidate for the parliamentary seat in the coming general election. A declaration has been made. There are a few other contestants within the family members. They have stepped down in favor of me and have been declared as the sole candidate of the family of Qasim, who hail from Fafi constituency. So in the general election coming, we hope we are going to win the elections. We'll fight so hard, making sure that we regain our position in politics. The last general election, I lost the election because we had four contestants. On the right side here is Mohammed Dis Shafat. He's my uncle. He's my mom's brother. We ran together in the last general election. We settled down the problem. Now he's supporting me here.
Kama Wasomali tuna wakati mambo ikishikana tunakaa na kusolve mambo yetu. Hatuwezi sema sisi yote tuende kwa debe. 2022 wale walikuwa kwa leadership hawajafanya mzuri, na ilikuwa ni kitu Mwenyezi Mungu ameandika, lakini wakati huu ninaomba Mwenyezi Mungu, vile nimeshika ushukani, mambo imekuwa shwari na tutazidi kuendelea mbele. Sasa tumepata candidate wetu Mr. Sube Mohamed Suleiman Bedi, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tunaona hiyo kiti kiasi tu imebaki ni ile wakati, lakini ikifika 2027 Mungu akitufikisha asubuhi itakuja nyumbani.